Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya nne na mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Bernard Camillus Membe amefariki dunia katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Aliyekuwa msaidizi wa Bernard Membe, Alan Kiluvya, amethibitisha kifo cha Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye kufariki dunia. Ikumbukwe kuwa Bernard Membe alihudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Mnamo mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alichaguliwa tena katika nafasi hiyo mnamo mwaka 2005. Habari Digital inatoa pole kwa ndugu na jamaa walioguswa na msiba huu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.